Nianze kwa kuwasalimu wageni wangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Karibuni sana ndani ya studio za Radio Mwangaza FM.
Asante.
Asante sana.
Na wimbo huu unafahamika kama Shime Waimbaji. Basi watu wasikilizaji wangependa kufahamu Shime Waimbaji ni akina nani hawa ambao siku ya leo wanatuambia Shime Waimbaji. Karibu sana. Sogelea ndani ya sogelea mic. Mwalimu hapo, sogelea mic.
Sawa.
Ni kina nani watu wangependa kufahamu Shime Waimbaji ni kwaya ipi hii na inatokea sehemu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwaya hii ambayo imeimba wimbo wa Shime Waimbaji ni kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kutoka parokia Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi, Dodoma, ambayo ipo chini ya dekania ya Agustino Aipo. Ndio.
Asante sana. Na msikilizaji, kama ambavyo basi ameweza kutambulisha hapo, ni kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka parokia Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na kwa siku hii ya leo basi ndio ambao nitakuwa nao hapa mpaka hapo ambapo tutakwenda kuagana tukishirikisha mengi ambayo basi tungependa kufahamu kutoka kwao. Na si vibaya mkajitambulisha ili basi tuanze moja kwa moja kile ambacho tungependa kufahamu. Mwalimu?
Asante. Kwa majina naitwa Florian Ndwata, ni mwalimu kiongozi wa kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu au makamu mwenyekiti wa kwaya.
Mkono wangu wa kulia, karibu, sogelea microphone.
Asante. Kwa majina naitwa Cecilia Kisi, ni katibu wa digital kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Naratibu matukio yote, habari za Teresia Mtoto Yesu.
Okay. Ni paparazi kusema Baba Askofu Baba Askofu Mkuu Kinyanya tuita mapaparazi.
Paparazi. Ni kweli.
Karibu sana paparazi mwenzetu.
Asante sana.
Na msikilizaji, hao ni viongozi ama wawakilishi ambao wamekwisha fika mpaka sasa, na natarajia pia wengine watakaribia hapa, atakapofika basi aweza kuungana nao. Ni kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka parokia Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi, Jimbo Kuu la Dodoma. Tuanze kufahamu kwaya hii chimbuko lake ni lipi? Albamu hii wakati tunazungumza chini tupo off mic, nimeambia wimbo kwaya hii, albamu hii imetoka mwaka 2013. Na hapa wakati huo ilikuwa inafahamika kama kwaya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kutoka Miganga Mkonze. Sasa hivi natuambia kutoka parokia Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi. Twende tukafahamu kwa nini wakati huo ilikuwa Miganga Mkonze na sasa hivi ni Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi. Na hapo na maana zungumzia moja kwa moja historia ya kwaya. Karibu sana mwalimu.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwaya kama ulivyosema ilikuwa inajulikana kama kwaya ya Miganga kwa sababu eneo lile la Chidachi kiasili pia ni Miganga, na ndio maana inajulikana kama kwaya kutoka Miganga. Na kipindi hicho wakati kwaya imeanza, kwa sababu asili yake kwaya ilianza kwenye miaka ya 80 hivi, 1980 mwanzoni. Kwa hiyo kwaya hii ilianza na ilikuwa ni muunganiko wa vigango viwili ambao ilikuwa kigango cha Miganga na cha Mkonze. Sasa kwa sababu ya changamoto ya walimu, kwa hii kwaya ilikuwa inafanya mazoezi wakati mwingine pamoja. Na ikishafika sasa ule muda wa kufanya ibada sasa, kama wa Miganga wanabaki Miganga na wale wa Mkonze wanabaki wanakwenda Mkonze kwa ajili ya kufanya huduma ya utume, tuseme ya kuongoza ibada katika adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo na wakati huo ilikuwa haina somo wa kwaya, ilikuwa tunajulikana kama kwaya kutoka Miganga na kutoka Mkonze. Sasa baada ya hapo kwenye, na pia kipindi hicho ilikuwa na walimu wawili ambao walikuwa wanahudumu kwenye hiyo kwaya, ambao walikuwa ni Mwalimu Mericho Amato na Magnus Chamkali. Hawa ndio walimu waanzilishi ambao walikuwa wanahudumu kwenye hii kwaya miaka hiyo ya 80. Lakini baadaye baada ya hao walimu kuondoka na kupata changamoto nyingine ya maisha akawa amehama, sasa kwaya sasa ikawa na changamoto ya walimu. Ndio baadaye sasa akaja Mwalimu Cosmas Mzena. Mwalimu Cosmas Mzena kwenye miaka ya 1986, kuanzia mwaka 1986 sasa akawa chini ya Mwalimu Mzena. Sasa na pia kwa sababu alikuwa ni mwalimu mmoja, sasa ndio rasmi sasa ikawa anafanya mazoezi pamoja. Yaani wanaungana, wanafanya mazoezi, alafu ikishafika muda wa siku ya ibada basi wanagawanyika Kila kwaya inaenda kudumu kwenye kigango chake.
Inaenda kudumu kwenye kigango chake.
Ya, ndio. Kwa hiyo basi ikaenda na kipindi hicho kwa kuna vijana ambao walikuwa wanachipukia sasa wanahitaji pia kujua mziki ili kwaya iweze kuzalisha walimu na waweze kutoa huduma ndani ya kwaya zao au ndani ya maeneo ambayo wanatoka. Ndio kipindi hicho basi kuna vijana kama watatu hivi wakawa wamejitokeza sasa katika kujifunza mziki ambao mwalimu Mzena sasa akawa ameanza kuwafundisha ili waweze kuzalisha walimu ndani ya kwaya. Na walimu hao walikuwa ni mwalimu Ludovick Chogwe, nadhani kama ushawahi kumsikia.
Ndio.
Ludovick Chogwe, alikuwepo Stefan Mwagu au Steven Mwagu, na pia alikuwepo Stefano Chibaya ambao wako mpaka sasa, ambao sasa hivi Mwagu anahudumu kwa Mwenyeheri Carlos Stebu pale pale Chidachi.
Ndio.
Huyu Chibaya anahudumu pale kigango cha Miganga Mkonze, kigango cha Mkonze, na Ludo yuko hapo bado, yuko anaendelea kuhudumu hapo ndani ya kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Kwa hao ni miongoni mwa zao ambao zao la kwaya hiyo au chini ya mwalimu Mzena ambaye alikuwa amewafundisha hawa vijana na mpaka sasa tunao na wanaendelea kufanya utume. Na bahati nzuri sasa kipindi kile wakati inafanya utume sasa pamoja, ilikuwa haina jina rasmi kwamba inaitwa kwaya mtakatifu fulani. Ilikuwa tu ni kwaya kama inavyojulikana, muunganiko wa kwaya ya Miganga na Mkonze. Na baada ya hapo sasa rasmi kulipofika mwaka 1996 ndio sasa jina rasmi likazaliwa la kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu.
Kwa mtoto Yesu.
Ndio sasa ilipozaliwa rasmi mwaka 1996 kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na sasa ikapata jina la somo wa kwaya. Na kipindi hicho ilikuwa chini ya mwenyekiti alikuwa anaitwa Norbert Msendekwa. Norbert Msendekwa, na basi kawa bado chini ya mwalimu Cosmas Mzena. Ndio. Na kipindi sasa hawa niliowataja walimu hao ndio wakawa wanaendelea sasa kupata elimu ya mziki na kujifunza ili basi wawe baadaye kumsaidia mwalimu Mzena katika kufanya utume. Na baada ya hapo basi kwaya imepitia viongozi mbalimbali ambao wamehudumu kwa nyakati tofauti tofauti, na mpaka sasa labda kabla sijaendelea kutaja labda viongozi walioko sasa ambao wanahudumu ndani ya kwaya, nadhani kama mwalimu Chogwe yupo, naona yuko hapa, anaweza akaongezea kidogo kwenye historia, kwa sababu wao ni miongoni mwa tunaita malejendari.
Ndio. Na huyu ndio nilikuwa namngoja sana, maana ndo kama legendary kama ambavyo umesema ndo muasisi wa hii kwaya. Mwalimu Ludovick Chogwe, karibu sana.
Sisi.
Wewe sio mgeni sana hapa, mgeni mwenyeji. Karibu sana, ingawa umepata changamoto ya kuchelewa kufika kwa wakati. Karibu.
Asante mtangazaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na wasiwasi hata mazoezini inawezekana unachelewaga eh?
Bahati mbaya katika ukipigia simu wanakwaya wangu wanajua katika walimu wanaojua kuwahi zoezini ni mimi.
Okay. Basi umekuta tumeshaanza mazungumzo na kiufupi mwalimu alikuwa anatupa historia ya kwaya hii ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka pale parokia Mwenye Heri Carlos Stebu Chidachi, lakini kwa wakati huo kwaya hii ilikuwa inafahamika kama kwaya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kutoka kigango cha kutoka Miganga Mkonze. Na swali langu likawa kwa nini wakati ulikuwa Miganga Mkonze na wakati huu ni Mwenye Heri Carlos Stebu Chidachi? Amekwisha kutupa historia kwa ufupi. Basi kama una kingine cha kujazilizia kabla hajaenda kwenye kuwataja viongozi, lakini kwa ufupi tu wakati huo, kwa sababu saa 6 kamili tutasali kwa pamoja sala Malaika wa Bwana, tutarejea kuendelea na mazungumzo.
Asante ndugu mtangazaji. Sababu kubwa ya kuitwa Miganga Mkonze kama alivyoieleza ndivyo ilivyo, lakini ni kwa sababu kwaya hizi zilikuwa mbili, na kwaya moja ilikuwa inatoka kwenye kigango cha Mkonze na kwaya ya pili ilikuwa inatoka kigango cha Miganga. Hivi vigango vilikuwa pacha na vigango hivi vilikuwa vinahudumiwa na parokia Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kwa hiyo kanisa kuu.
Kanisa Kuu.
Kwa hiyo kipindi hicho kwaya hizi zote zilikuwa zina hata misa zilikuwa zinaweza kurotate pamoja.
Ndio.
Mwezi huu hata wanafanyia misa Mkonze, kwa hiyo kwaya inaimba pamoja, na mwezi mwingine misa Miganga, basi inaimba pamoja. Kwa hiyo sababu yako ya pili kwa nini inaitwa Chidachi?
Ndio.
Inaitwa Chidachi kwa sababu Chidachi ile ni mtaa wa Miganga, ila wakati wa upimaji Location ile ilipewa plot, yani ile ya eneo la parokia ambalo pia lilikuwa ni eneo la mtaa wa Miganga, la kigango cha Miganga, lilipewa plot ikaitwa Chidachi East.
Ndio.
Kwa hiyo na kwa nini iliitwa hivyo ni zile location zile zilipewa kutokana na wapimaji walikuwa wanafika wanazingatia hapa kuna walikuta kuna mti fulani huko Mdachi huko pale maeneo ya karibu na SGR nani station ya SGR, basi wakawa wameamua kuipa ile location Chidachi na mti huo Mdachi huo.
Ndio. Kutokana na mti uliopo pale Mdachi.
Sasa wakati tunatengeneza parokia sasa tunavunja vigango vya Miganga na Mkonze, kwa hiyo ile plot ikawa imepimwa inaitwa Chidachi, kwa hiyo parokia ikalazimika kuitwa jina la location iliyopewa, na ndio maana unaona parokia inaitwa parokia ya Chidachi, lakini kimsingi kiutawala na kijiografia ni eneo la Miganga.
Ndio.
Na kwa kweli pengine eneo lile kimsingi kabisa kiasili eneo lile lilipaswa, parokia ile ilitakiwa iitwe parokia ya Chamuheme kwa sababu ipo kwenye vilima vya Chamuheme, vile vilima asili vya Chamuheme.
Umeona baba zuri kama haya. Mkongwe. Chamuheme. Hii Chamuheme inatokana nini?
Chamuheme kwa sababu pale Chamuheme kulikuwa kuna miti asili ya mbao ambayo ilikuwa inapatikana, mbao za inapatikana pale, miti ile ambayo hailiwi na mcho wala haibunguliwi na ile miheme hiyo ambayo kule Wasukuma na watu wengine wa vijijini walitumia kutengeneza tuseme mapugu, wananielewa wengine walikebu, lakini ni vile vyombo vya kunyweshea wanyama, lakini pia mizinga ya nyuki na milango pia, wakati waliokuwa wamestaarabika kidogo wanatengeneza milango.
Inaitwaje? Ndo Miheme. Ah, okay, ndio. Kumbe na Ndio.
Sasa ule mti ulikuwa, ule mlima ulikuwa umesheheni hiyo miti.
Ni miheme hiyo.
Kwa hiyo hata ukiuliza je, unaenda wapi? Naambia naenda mlima Chamuheme. Na bahati nzuri kanisa limejengwa pale pale Chamuheme mlimani lilipo.
Pale pale mlimani.
Kwa hiyo ilipaswa kabisa kuitwa kwa asili parokia ya Chamuheme na wala sio Chidachi kama ilivyo sasa.
Asante sana. Asante sana Mwalimu Kichogwe kwa nyongeza hiyo. Umetupa nyongeza kweli ambayo Mwalimu Florian Ndwata hakuitaja. Asante sana. Basi dakika nikiwa ni ya 59 mara baada ya saa 5 kamili za asubuhi. Punde tunakwenda kusali kwa pamoja sala Malaika wa Bwana, na mara baada ya hapo tutarejea kuendelea na mazungumzo na wageni wangu hapa ndani ya studio. Ninao kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka parokia ya Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi, hapa hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, alimaarufu watoto wa Baba Felician Makusaro, Baba Paroko na Baba Dekano pia, Dekania Mtakatifu Agustino wa Hippo. Haya, baada ya hapo tutarejea kuja na mazungumzo na mengi zaidi tutafahamu kutoka kwao. Mimi naitwa Ndahani Chikoti Lugunya. Nyuma ya kamera yupo Deriki Chomi ambaye anahakikisha basi tunapata kwa uzuri kabisa matangazo haya kwa upande wa Mwangaza Digital. Na bado tunao wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka parokia Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi, kutoka parokia ya Chamuheme. Kutoka parokia Chamuheme. Ingekuwa nzuri sana. Sio mbaya, lakini Chidachi pale. Na hii Chidachi imetokana na mti mmoja unaitwa mdachi. Msikilizaji kama unaofahamu basi ndio imetokana hivyo. Chidachi inatokana na huo mti wa mdachi. Ninao waimbaji hapa wa walimu pamoja na waimbaji wengine. Alijitambulisha pia hapa katibu wa kitengo cha digital Cecilia Kisi, lakini mara baada hapo wameingia wengine hapa, basi tunaungana nao. Kwa kuwafahamu basi si mbaya, na wenyewe wakajitambulisha pia, tusikie sauti zao, si kama tumewatenga sana. Tuanze, walimu ameshajitambulisha, katibu wa digital amejitambulisha, tuanze na wengine walio keti huko. Kaka karibu, nyanyua tu hiyo uweze kujitambulisha tuweze kukusikia bwana. Sije akasema wewe utakuwa kuifika Mwangaza, utakuwa ulishia sehemu nyingine.
Mimi kwa majina naitwa
Hebu nenda hiyo katikati kama hiyo na changamoto kidogo, nenda hiyo hapo. Haya. Isogelee. Karibu.
Asante.
Ndio, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi kwa majina naitwa Donald Filipo, ni mwanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Chidachi. Naimba sauti ya tatu.
Ndio.
Ndio, nani mkuu wa sauti.
Aha, kiongozi wa sauti eh.
Ndio.
Hiyo nasemaga sauti ya tatu ndio sauti inayobeba kwaya, ni kweli? Au sauti ya kwanza?
Hapana. Hiyo itakuwa ya kwanza.
Lakini sauti ya tatu na sisi si haba, unajua eh?
Na ni kweli mimi ni sauti ya tatu ni kionjo kwa kweli. Tunaboresha mziki.
Karibu sana studio za Radio Mwangaza FM, na sina shaka huenda umeshafika au ni mwenyeji tayari na mgeni mwenyeji eh? Au ni mara yako ya kwanza kufika?
Sio mara ya kwanza kufika.
Napajua hapa.
Sawa. Haya, mwingine? Karibu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tukufahamu.
Kwa majina naitwa Anastasia Joseph. Naimba kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, parokia Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi, mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Aha. Karibu sana ndani ya mjengo.
Asante.
Haya, kaka mwingine kule. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana, tukufahamu.
Asante. Kwa majina naitwa Stefani Pius Shio, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, parokia Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi. Lakini pia ni katibu msaidizi wa kwaya. Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ndani ya kwaya.
Okay.
Yes.
Masuala ya sherehe, masuala ya misiba, masuala ya michezo na nini, vyote tunakuona wewe.
Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Haya. Tuendelee basi na mazungumzo. Awali basi mwalimu Florian Ndwata alikuwa anatupa historia ya kwaya na tungependa kufahamu viongozi au ulisema kwamba tufahamu viongozi baada ya kwaya kwa imeanzishwa mpaka hivi sasa, ama viongozi waliopo kwenye kwaya kwa sasa hivi. Karibu sana mwalimu.
Asante. Basi kama nilivyosema, kwaya yetu imepitia viongozi au viongozi mbalimbali ambao wameongoza kwaya kwa nyakati tofauti kutoka mwaka 1996 mpaka leo. Lakini basi kwa kumbukumbu na kwa ufupi, ngoja ninaomba niwataje walimu au viongozi ambao wamehudumu kwa awamu ya sasa au ambao wako madarakani kwa sasa. Kwa sasa kwaya inaongozwa na mwenyekiti Modesta Mtui, na makamu mwenyekiti au mwalimu kiongozi ni Florian Ndwata, katibu ni Petro Mkepule, katibu msaidizi ni Stefano Shio na mwazini ni Josephine Renatus au Mrs. Ibenzi. Na kwaya ina walimu pia, wapo walimu, tunao walimu 10 kwa sasa. Wale walimu ambao ni wabobezi wapo 6, walimu 6, na wengine ambao bado ni walimu chipukizi wako 4.
Sawa.
Kwa miongoni mwa walimu wabobezi hapo akiwemo kina Chogwe hapo, Wanyausi.
Hao walimu chipukizi Mnyausi. Hao walimu chipukizi mshaanza kuwaunda tayari kama ambavyo aliundwa Mnyausi hapo.
Ndio. Na tayari wanaweza wakasimamia kwaya na wakafundisha kwaya hata walimu wengine wakiwa hawapo.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Na sasa swali hili sijui atalijibu nani. Kwaya toka imeanzishwa mwaka huu 1980 mpaka hivi sasa tunapozungumza ni mwaka 2024. Ni album ngapi ambazo mmezitoa mpaka hivi sasa? Karibu.
Asante. Tunamshukuru Mungu toka kwaya imeanza mpaka sasa tuna album za audio 4 na video 2.
Ndio.
Ingawaje hii moja ya video bado iko jikoni, iko jikoni inapikwa bado.
Ipo jikoni inapikwa bado.
Kwa hiyo muda ukishakamilika au ukishakuwa imekamilika basi tutaitoa hewani.
Ndio.
Lakini kwa sasa ambazo zimekamilika tuna hizo za audio 4 na video 2. Ndio. Na hizi za audio ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Walimwengu na Maasi.
Ndio.
Alafu ya pili ilikuwa inaitwa Kwa Yesu Kuna Uzima.
Ndio.
Albamu ya tatu ilikuwa inaitwa Yesu wa Miujiza, na ya nne ni Rabi Yesu ni Mzima.
Aha, hiyo ni ya kipindi cha Pasaka.
Ndio. Ya kipindi cha Pasaka hiyo. Ndio.
Okay, hizo albamu mbili tayari tunazo humu kwenye maktaba yetu tunazo nyimbo hizo albamu mbili tunazo. Na ningependa kufahamu pia katika kufundisha hizi kwaya, kufundisha kwaya, najua pia inawezekana mnafundisha na kwaya nyingine tofauti na hii pale pale parokiani. Pengine tufahamu kuna changamoto ipi katika suala zima la ufundishaji wa kwaya hasa kwa ninyi walimu. Swali hili naomba Mwalimu Ludovick Chogwe basi tusaidie kujibu.
Changamoto kwenye kufundisha zipo. Zipo kwa tafsiri ya kwamba unajua ili ufundishe mwalimu umerelax na ufundishe vizuri lazima kwanza wateja wawepo. Na mwalimu wateja wake ni wanakwaya.
Ndio.
Kwa hiyo wanakwaya wakija kwa wingi basi inampa morali na nguvu mwalimu kufundisha kwa Kwa uweredi mzuri, akiamini pia watu wote watakuwa wameelewa na kazi yake itakuwa imekamilika vizuri.
Mm. Mm.
Kwa changamoto kubwa sana ni ya watu kuja kwa mafungu mafungu.
Mm.
Watu wakija kwa mafungu mafungu, unaweza kushangaa wimbo mmoja wiki nzima unapiga huo huo.
Mm.
Ukiamini leo umemaliza, kesho wanakuja wengine.
Ndio.
Hasa hiyo hasa mimi katika kufundisha kwangu, hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo unakutana nayo. Naweza nikakutana na mwanafunzi mgumu kuelewa, inavumilika.
Mm.
Inavumilika kwa sababu kila mtu ana uwezo wake wa namna ya kupokea.
Mm.
Lakini kubwa sana ambalo hasa ni changamoto, na nadhani ni kwa nyingi. Sio ni watu kuja kwa mafungu mafungu.
Mm. Kuto kufika kwa wakati, ndio.
Watu kuja, hata afadhali achelewe, kwa sababu kwenye kufundisha mwalimu kimsingi unapaswa kufundisha wimbo ukishakamilika, kabla hamjaondoka.
Mm.
Hata kama utafundisha nyimbo nyingine tena, lazima urudie wimbo ule wa kwanza ulioanza nao.
Mm.
Kigogo tunaita revision, Kwa hiyo ufanye revision.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwenye hiyo kitu hiyo, hata kwa hiyo yule aliyechelewa atapitia.
Ndio.
Na siku hizi imekuwa digitali.
Mm.
Unaambia washa simu, anawasha simu, anarekodi.
Mm.
Kwa hiyo hata kama hakujifunza vizuri, anaondoka nayo kama homework.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo inawezekana mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo changamoto, ukiacha changamoto zingine nyingi, mimi kwenye ufundishaji ya kitaalamu inayonipaga shida ni hiyo watu kuja kwa mafungu mafungu, alafu unashangaa, alafu hawaonyeshi juhudi binafsi wenyewe baada ya kwamba jana sikuenda zoezi, nini kilifanyika.
Mm. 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 Ndio.
Kwa lazima ajishughulishe huko huko kama wanavyojishughulisha kwenye mambo mengine.
Sawa. Katibu wa kitengo cha digital Paparazi mwenzetu, swali langu kwako, unadhani kupitia teknolojia hivi sasa ya maendeleo sasa na teknolojia imesaidia vipi swala zima la uinjilishaji hasa kwa waimbaji?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sogelea au Nemes nisaidie kumwekea karibu kipaza hicho.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Upande wa teknolojia saizi, kwa upande wa sisi waimbaji imetusaidia sana.
Mm.
Tunaangalia kwaya nyingi sana saizi zinaingiza kipato pia kupitia mauzo ya YouTube, lakini pia kupitia albamu ambazo wanazitoa inakuwa ni rahisi nyimbo hizi kusambaa kwa haraka, kufika kwa haraka maeneo tofauti tofauti, kwa sababu upande wa teknolojia umeboreshwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna njia tofauti tofauti ambazo zinatumika kusambaza nyimbo zetu, kuzifahamu kwaya zinavyofanya kazi zao maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania.
Mm. Mm.
Utakuta wimbo leo hii ukitoka Arusha, ndani ya siku mbili tatu tunakuwa tumejua Arusha wametoa kitu gani, kwaya fulani imetoa kitu gani.
Mm. Ndio. Ndio.
Inatusaidia pia kuimarika kwa sababu tunaangalia wenzetu wameimbaje na sisi tuimbaje, tujiboreshe wapi.
Mm.
Kwa hiyo upande wa teknolojia unasapoti sana swala la uimbaji kwa kweli.
Mm. Mm. Okay. Asante sana, kushukuru. Nitarudi kwa katibu, bila shaka nimeambiwa kuna katibu msaidizi wa kwaya. Ehe. Naomba tufahamishe kwaya nyingi zinakabiliwa pia changamoto ya tumia microphone hiyo hapo, zinakabiliwa na changamoto ya suala zima la kiuchumi. Pengine tufahamu kwaya hii pamoja na mambo mengine yote, shughuli zake za uinjilishaji mnafanyaje? Tunafahamu kuna wakati mwingine ametuambia kwamba mmetoka ziara hivi karibuni jimboni Tanga, sasa masuala ya sare, kuna masuala pia ya sherehe kama hivyo, kuna matukio mengine. Swala zima la kiuchumi kwaya inajiendeshaje? Karibu sana katibu, utaanza kujitambulisha tena.
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, kwa majina naitwa Stefani Pius Shio, ni makamu katibu wa kwaya hii ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu.
Mm.
Ndugu mtangazaji, kuhusu masuala ya uchumi na kwaya, tuna kwanza chanzo kikuu cha mapato ya kwaya ni swala la uinjilishaji ndani ya parokia na nje ya parokia, nikiwa na maana kwenye mialiko mbalimbali inayohusiana na huduma ya kwaya.
Mm.
Nje ya hivyo ni mmoja mmoja kujibidiisha, lakini inapokuja kwa swala la kugharamikia ishu kama sare huko ni mpango ambao huwa tunatangaziana kwa kamati husika inayohusiana na masuala ya sare, inachakata hiyo mpango kwamba sare hii inaweza ikagharimu kiasi gani na kupewa mrejesho kwa wanakwaya.
Mm.
Lakini pia kwa mwanakwaya husika anaelekezwa moja kwa moja kuichangia gharama husika ya sare. Pale inapobidi, inapoonekana kwamba kiwango ni kikubwa, kwaya pia ni sehemu rafiki sana ya kusaidia hali kama hiyo, Kwa hiyo kuna kiasi ambacho kwaya inahusika kuchangia, kwa maana kuokoa zile gharama ambazo zitamfanya mwanakwaya asiumie zaidi. Ya, ndivyo tunavyofanya.
Aha.
Yes.
Asante. Mwalimu, nataka kuongezea? Karibu, mshushie microphone hapa. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyosema katibu msaidizi hapo, ni kweli chanzo kikuu cha mapato katika kwaya yetu ni huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwenye matukio mbalimbali ambayo tunashiriki. Lakini pia kuna chanzo kingine ambacho ni kupitia wanafamilia, kwa sababu sisi kama waimbaji tuna wanafamilia, maanake tunasema ni kama wanakwaya ambao wako nje ya kwaya ambao hawawezi kuja kufanya mazoezi ya kuimba na kuhudumu pamoja na sisi, lakini pia wanatusapoti kwa namna mbalimbali pale tunapokuwa tuna uhitaji. Kwa kweli hao na wenyewe pia ni sehemu kubwa sana ya mafanikio yetu swala la kiuchumi, kwa sababu hata tulipokuwa na ziara ya juzi tulipokuwa Tanga, wanafamilia wetu wametusapoti kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kutusapoti na kututia nguvu katika utume tunaofanya. Na mara nyingi tunapenda kuwaweka karibu wanafamilia wetu kwa sababu tunahesabu na wenyewe ni kama wanakwaya. Kwa hiyo itakapotokea changamoto au jambo lolote linalohusu mwanafamilia, na sisi tunawajibika moja kwa moja, kama vile ambavyo tunawajibika kwa mwanakwaya mmoja mmoja ambapo anakuwa amepata changamoto. Kwa hiyo hiyo na yenyewe pia ni mojawapo. Lakini pia kingine ni swala la mauzo mbalimbali ya kazi ambazo tunakuwa tumezifanya, kama ambavyo tumesema hizi video au audio ambazo tumerekodi, na hiyo pia ni sehemu mojawapo ya kusaidia kuingiza mapato na basi hisani mbalimbali kutoka kwa wadau ambao wanatusikiliza au ambao wanafuatilia utume wetu.
Aha. Sawa, basi msikilizaji, ni kwambia kwamba una nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nasi kwa nambari ya ujumbe mfupi ya 0735787820, 0735787820. Kama utakuwa na swali lolote, una maoni, una ushauri, una pendekezo, una pongezi, karibu sana kupitia nambari hiyo, tutaweza kusoma ujumbe wako. Niwarejeshe nyuma kidogo, niweze kufahamu. Kwa hii wakati huo ilikuwa na, kama ambavyo umetuambia, ilikuwa inajumuisha vigango viwili, cha kigango cha Mkonze na kigango cha Miganga ambacho kwa sasa ni parokia ya Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi. Mara baada ya kuwa parokia imejitegemea, tufahamu kwa hizi sasa zinahudumu vipi? Hii kwa nyingine ilishabaki kule, na kama imebaki na jina gani, ama bado mnahudumu vile vile pamoja? Tuweze kufahamu hivyo. Karibu Mwalimu nani? Mwalimu Chogwe. Ndio, karibu tuweze kutuambia.
Asante. Unajua kwa historia ni kwamba haikuisha. Kigango cha Miganga na Mkonze, wakati sasa tunaanza kuwa na matarajio ya kujenga parokia.
Hivi Mkonze ipo kwa wapi? Pale mnapoingia Chidachi yenyewe ipo upande gani? Hicho kigango na hicho kigango ipo upande
karibu na kituo cha afya Mkonze, afu unaenda kwa mbele mbele kidogo.
Aha, okay, ndio.
Kwa hiyo tulipo wakati sasa tunakuwa na malengo ya kujenga parokia ya Chidachi, basi tulijenga kwa kutumia nguvu za vigango hivi vyote viwili, Miganga na Mkonze. Kwa hiyo kwaya iliendelea kuimba ikiwa pamoja na vigango, na hata kile kigango cha Mkonze kilifungwa kabisa. Kwa wote tukawa tunasali chini ya mti pale Miganga. Kwenye vilima hivyo vya Chamuheme. Kabla sasa parokia haijatajwa kuwa Chidachi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo. Tulisali pamoja, tukaanza kujenga pamoja, na kwaya Mtakatifu Teresia ina mchango mkubwa sana kujenga lile kanisa. Kwa sababu nakumbuka tukiwa tunasimamiwa enzi hizo na paroko Father Ngimba, Daudi Ngimba, ilikuwa wakati tunaenda kurekodi albamu ya kwanza hii Walimwengu na Maasi 2007, ilikuwa ili muende huko tuliambiwa lazima muhakikishe mmechimba kalo, mmefyatua tofali, mmetoa tofali, tulipewa kazi nyingi kama sehemu ya adhabu, tuliziona kama adhabu.
Ya mchango wenu Okay, ndio.
Lakini zilikuwa zinatusaidia kufanya hivyo. Sasa tulifanya kazi, kwa hiyo tuna kazi kubwa, tulijenga kalo, tulikuwa tunaamka saa 9 usiku, tunaamshana wanakwaya saa 9 usiku kwenda kuchimba kalo na kujenga kalo. Tunaamshana saa 10 tunaenda kutoa tofali kwenye
Na walikuwa wanakuwa naamka.
Mnaamshana wanakwaya wa kiume. Sasa wa mama huwezi kuamsha.
Okay.
Tulikuwa wanakwaya wa kiume, na bahati nzuri kwa yetu imebarikiwa kuwa na wanakwaya wa kiume wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaamshana, tunapiga simu, mnaamshana, mnaenda. Hata wakati wa kubeba makenchi tulikuwa tunaamshana hivyo hivyo. Makenchi yalikuwa yanatengenezewa mbali, lakini mnaamshana saa 8, saa 9 mnasomba usiku kwa usiku, mnamaliza. Sasa kwaya hii wanakwaya wote, kwa hiyo waumini wote waliendelea kusali pamoja. Kwa hiyo na kwaya ikaendelea kubaki hivyo hivyo moja. Kumbe kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu haikugawanyika.
Okay.
Hata tulipokamilisha na kuwa parokia, baadaye busara za baba paroko zilitumika, kigango cha Mkonze kikarudishwa tena.
Okay.
Kiliporudishwa tena kigango cha Mkonze, wakaendelea na shughuli nyingine, kikawa ni kigango rasmi na kikaendelea kufanya kazi zile zile. Na bahati nzuri kilikuwa kinaitwa kigango, kilizinduliwa rasmi mwaka 94 nakumbuka, na Baba Askofu Isuja, na kikapewa jina la Mtakatifu Augustino wa Hippo.
Okay.
Msimamizi wa seminari ile ya Bihawana. Kwa hiyo Dekania kwa sasa.
Na msimamizi wa dekania kwa sasa.
Kwa hiyo kiliendelea kuwa na hivyo, kwa hiyo haijafa. Kwa hiyo tulipokamilisha hii kazi ya baada ya parokia kukamilika, kigango kile kwa busara za baba paroko kimerudi tena, kimeanza upya. Binti huyu aliyejitambulisha Anastasia ni miongoni mwa wanakwaya wanaotoka kiuhalisia kwenye kigango cha Mkonze.
Okay.
Kwa hiyo unaona waumini wengi walio na wanakwaya wengi ambao walikuwa wanaimba wanatoka kigango cha Mkonze wameendelea kuimba kwenye kwaya hii. Kwa hiyo kwaya imeendelea kuwa moja na waumini wameendelea, kwa sababu kimsingi hata kama ni watu wa kigangoni, lakini bado parokia yetu ni nini? Ni moja na tumeendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo haikufa kwaya mtakatifu, hawakugawanyika watu hawa.
Aha.
Yes.
Asante sana Mwalimu Ludovick Chogwe kutoka parokia hiyo ya Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi. Nifahamu pia kwa vijana sasa, mmoja tasogea hapo. Ndio sogea. Tukufahamu pia mengi kutoka kwako kama kijana. Utajitambulisha. Naomba nifahamu vijana tuna mambo mengi kweli kweli. Yaani kusema vijana tuna mambo mengi, na bahati mbaya sasa mambo haya yanasababisha utume tunaweka pembeni ama kanisa tunaliweka pembeni. Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo wewe kama kijana hasa katika swala la vijana na uimbaji, na umeweza kumudu vipi huku unafanya majukumu yako mengine na wakati huo pia unaendelea kuimba kama mwimbaji? Tumsifu Yesu Kristo na karibu uweze kujitambulisha.
Milele amina.
Sogelea microphone. Twende kazi.
Kama nilivyojitambulisha, kwa majina naitwa Donald Filipo, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Teresia Chidachi. Mimi kama kijana, changamoto ambazo nakutana nazo kwenye utume sio nyingi sana.
Umejiunga na kwaya hii mwaka gani?
2019.
Okay.
Ndio. Nikiwa nimetokea huko nyumbani kwetu Kondoa.
Ndio.
Ndio. Kwa changamoto za kwaya, mimi kama kijana sio nyingi sana. Changamoto mojawapo labda ni kutokana na kazi zangu ninazozifanya na muda wa kuhudhuria kwenye zoezi, japo najitahidi.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Ila nimejipangia muda wangu mimi mwenyewe binafsi, nikimaliza kazi zangu basi nawahi zoezi, na huaga natoa taarifa mapema kwamba leo nitachelewa.
Kwenye mazoezi, ndio. Nitachelewa kufika, ndio.
Inakuaga ni hivyo. Lakini kwa changamoto kabisa sioni kwamba changamoto ni gani hapo mimi. Kwa mimi binafsi sina changamoto ya kusema kwamba inanibidi sana.
Unadhani kwa nini vijana wengi kitu kidogo wameweka utume hata kwenye uimbaji? Kwa nyingi ukiangalia wakati mwingine unakuta mama zetu baba zetu ambao umri umeenda, vijana ukiwauliza tuna mambo mengi. Unadhani kuna sababu ni nini labda?
Sababu hapo kwa vijana wengine naweza kusema labda ni makundi. Baadhi ya vijana wengi huwaga wanajichanganya kwenye makundi, na makundi huwaga ni chanzo kikubwa sana cha kupoteza vijana.
Ndio.
Ndio, na ndio maana huwaga wanasemaga labda mambo ni mengi, ndio kama hivyo. Huwaga wahudhurii labda kwenye utume kama hivyo.
Ndio.
Chanzo ni hicho tu.
Sawa, anataka kuongezea hapa paparazi mwenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yeah.
Karibu ongezee, hujazilizie nyama wanasema.
Kwa kuongezea kwa hapo, unajua uimbaji kama uimbaji kwa upande wa watu ambao hawaimbi imefikia hatua vijana kama vijana wanaona kama kuimba ni swala la ushamba. Yaani mtu anayeimba ni kama amepungukiwa kitu fulani, yani hajakamilika kwenye ile level ya dunia ya kisasa. Ni sawa hata wakina mama, baadhi ya kina mama wanajua kwamba kuimba kupo kwa ajili ya grade fulani ya watu fulani. Yaani unakuta mtu anashangaa kwamba wewe unaimba kwaya, wewe unaimba kwaya, waimba kwaya sijui wako hivi. Yaani waishafanya kwaya ni wameishusha sana. Na wakati mwingine wanaona kama vile mtu anayeimba kwaya hana kazi ya kufanya, hana majukumu, wakati sivyo.
Ana kazi.
Na tunasema kwamba kuimba ni raha, ilibidi vijana pia wajisikie hivyo. Kuimba pia kunaondoa yale mambo, muda ambao wanatakiwa kufanya mambo mengine ambayo hayafai, wangejiengeji huku kwenye kuimba kulikuwa kunasaidia pia kwa taifa letu.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wamefikia hatua wanaona ni mambo ya ushamba. Hata ukiangalia idadi kubwa ya waimbaji sana sana unaweza kukuta kina mama, lakini wanaume ni wakutafuta sana, vijana ni wakutafuta. Sababu kubwa inakuwa ni hiyo. Hata akimwona kijana mwenzao anaimba wanaona mshamba tu huyu, yani hajitambui hivyo, wanahisi hivyo, lakini kiuhalisia Kwenye kuimba ndo kuna ukombozi halisi. Kwa hiyo tunawaalika sana vijana waliangalie hili, wasione kama anayeimba kwaya labda amepungukiwa sijui kiuchumi au kinini.
Mhm. Mhm.
Hapana, tena anabarikiwa zaidi kwa sababu ule muda anaojitoa Mungu anambariki mara mbili.
Ndio. Mhm. Amina, asante sana katibu wa kitengo cha digital. Karibu dada Anastasia tuweze kusikia sauti yako na wewe. Haya, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaimba sauti ya ngapi umesema?
Ya kwanza.
Hebu jaribu tuweze kuona. Tuimbe tuimbo wote. Tuweze tugundue, tufahamu kwamba yaliyomo yamo.
Sogea au hiyo kiboko.
Yesu ni mzima.
Sogea maiki.
Sogelea, hebu tuimbie tu kiitikio cha wimbo wote ama wimbo wote kati ya nyimbo zenu ama wimbo wote mbonge.
Sogea.
Nenda kutuna. Haya, karibu.
Rabi Yesu ni mzima, leo na mapema amefufuka mzima. Rabi Yesu ni mzima.
Asante sana. Mpigeni makofi jamani. Asante sana, hongera sana. Wewe kwa sauti ya kwanza kweli. Anastasia Joseph, tunaomba tufahamu pia changamoto kwa upande wako. Sijajua kama upo kwenye familia ama upo kwenye ndoa, tufahamu. Maana kina mama ama kina dada wapo kwenye ndoa, wakati mwingine anapata gagaziko, unakuta kama wakikutana na mwanaume au baba ambaye hana uelewa sana haya mambo, anaweza kaa kikwazo pia kufanya wewe ukashindwa kwenye uimbaji wako. Karibu tuweze kushirikisha kwa hilo.
Asante. Mimi bado nipo kwenye familia, lakini changamoto zipo.
Ndio.
Zipo, lakini
Basi tunaambia unatupamba unajigawa vipi wewe muda wako wa kuwa kwenye familia pale nyumbani? Wakisha wadogo zako wamepata chakula ama wazee pale nyumbani, wakati pia zoezini na mambo mengine kama hayo, unajigawa vipi? Karibu.
asante.
Ndio. Haya, basi wakati labda unaendelea kuzitafuta au swali nimekushtukiza. Nimekusurprise swali. Haya, msikilizaji, dakika ni ya 33 mara baada ya saa 6 kamili za mchana, tunazidi kusonga mbele. Kumbuka studio nao kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka pale parokia Mwenye Heri Carlo Steeb-Chidachi, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, anatupa mambo mengi yale ambayo pengine tulikuwa tuyafahamu juu ya kwaya hii. Sasa muda wetu unazidi kusonga mbele, unakwenda matiti, Waswahili wanasema. Haya. Naomba basi wakati huu nipitie jumbe fupi chache ambazo zimetumwa na wasikilizaji hapa. Tuone wanasemaje. Haya. Anasema tumsifie Yesu Kristo hapo studio milele amina. Yeye anaitwa Castro kutoka Dodoma Mbuyuni. Yeye anawapongeza sana wanakwaya mtakatifu wa kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Pia hapo mimi ni mwanakwaya wa Bikira Maria Imakulata Mbuyuni. Hata sisi tunatamani kufika huko waliko wenzetu. Hongereni, mmefika mbali jamani. Kuna watu wanatamani kufika hapo mlipofika ninyi.
Asante.
Hongereni sana.
Asante.
Mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Nimwite Yohana au Tano Mkamba wa Nala Segu. Yeye anapongeza wanakwaya wa Kidachi, kanika wa Kidachi ni Chidachi, kwa kazi zao nzuri na Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Asante sana. Anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongereni sana, naomba nijue mmerekodi albamu ngapi na nyimbo zenu zipo Alfred Malki kutoka Mpinga. Bila shaka hili mmeshalieleza, labda kwa kuna niko kama hakuwa pamoja na sisi mnaweza mkamjibu kwa ufupi tu. Mpaka sasa mmerekodi albamu ngapi na nyimbo je zipo?
Mpaka sasa tumerekodi albamu 4 kama nilivyosema, za audio 4 na lakini za video ambazo ziko tayari ni 2, ambayo ni Yesu wa Miujiza na hii ya Rabi Yesu ni Mzima. Na huu wimbo wa Rabi Yesu ni Mzima hata akiingia YouTube ataupata. Huyo ilikuwa ni albamu ya Pasaka ambayo ina imeupload nyimbo kama 3 hivi, ambayo huyo na nyingine Shangilia kwa Furaha na yenyewe pia ipo YouTube, akiingia pale anaweza akaipata. Na kwa sababu hivi karibuni ndo tumefungua akaunti yetu ya YouTube, tunaendelea kuupload. Kwa hiyo siku si nyingi albamu zetu zote za audio na video zitakuwa ziko Ziko kwenye website yetu.
Sawa.
Ndio.
Anasema tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Wabarikiwe sana wanakwaya Muheme. Anaomba kuwauliza hiyo Muheme wametengeneza na ngoma za kumshangilia Mungu. Niwatakie utume mwema. Mungu abariki mpaka mshangae mama Pendo, mama Makulu. Ngoma za Muheme.
Asante. Hizo nazo zinatakiwa.
Ndio, akitaka kujua hayo aje siku moja Chidachi akute kuna harusi ya mwenyeji ndo ataelewa. Ataelewa ni kweli hiyo miheme inatumika pia kutengeneza ngoma.
Harusi ya Harusi za Mnyausi. Haya, anasema sawa. Haya, tumsifu. Haya, natafuta hapa message za mwenye maswali na pongezi. Anayesema kuimba ni ushamba, huyo hana wito. Mimi naomba toka nina miaka 10, nadhani kuna maisha mimi naimba toka na miaka 18 mpaka sasa nina miaka 44 na kuona kuoa nimeoa mwimba kwaya Sebastian Ngonyani.
Mimi naimba ndio.
Hongera yake sana. Kweli.
Hongera kwa kweli ndio.
Eh.
Hajasumbuka sana.
Hajatesa.
Mm.
Haya, sasa sijui hizi simu ni kama zitakuwa za maswali ama la, hebu naomba nipokee. Lakini kama zitakuwa za matashi mema ama mchana mwema, kidogo tatuia radhi msikilizaji. Halo, kwenye laini ya simu.
Danganye Mwangaza.
Halo?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Naam, sauti ya dereva mkuu ni chama cha wavumilivu Salam Club, napatikana mnada mpya.
Halo, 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 halo. Haya, hizi simu ni za mchana mwema. Wanasalamu hapa amekwisha anza kupiga simu, basi nitasoma tu jumbe fupi ambazo zitakuwa zinaingia, na bahati mbaya hawa wengine huwa wasikilizi redio. Dakika ikiwa 37 mara baada ya saa 6 kamili za mchana. Naomba nifahamu mipango ya kwaya hii mpaka hivi sasa, mna mipango gani sasa toka mmeanzishwa mwaka 1980 mpaka hivi sasa? Mipango yenu ni ipi kuhakikisha kwamba mnaendelea kuinjilisha, mnaendelea kufanya vizuri zaidi? Swali langu la kwanza hilo. La pili, naomba kufahamu pale parokiani Chidachi kwaya zipo ngapi na mna hudumu vipi au mnapeana utaratibu vipi kuhakikisha kwamba basi kwaya zote zinaweza kuhudumu? Swali la kwanza ajibu mwingine, swali la pili atajibu katibu wangu, katibu msaidizi wa kwaya. Swali la kwanza kama mnalikumbuka.
Swala la kwanza unahusu mipango, si ndio?
Ndio mipango mlionayo mpaka hivi sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli tuna mipango kadhaa ya kuendelea kufanya utume katika viwango vya juu zaidi kuliko sasa, na mipango hiyo ipo ya aina tatu. Mpango wa kwanza ni wa kuboresha uimbaji kwa ujumla. Kama unavyofahamu kwaya yetu kimazingira na kihistoria ulivyoona ni kwanza ina watu wengi pia wa rika tofauti tofauti. Na miongoni mwa changamoto ambayo pia hakuisema mwalimu hapo, unajua ukifundisha mtu mzima sana, wakati mwingine hata namna ya kupokea inakuwa ngumu, lakini namna ya kushika nyimbo, kwa sababu ni watu wengine, bibi zetu wako pale tunafanya nao utume. Sasa wakati mwingine uimbaji wa sasa unataka mtu afungue kinywa aweze kutamka maneno kwa nguvu, na ni sasa unapomwimbisha bibi kama yule au babu kama yule unapata changamoto sana kama mwalimu.
Ndio.
Wakati mwingine hata namna ya kufokea wewe, unajua wakati mwingine unapofundisha kuna wakati mwingine unatumia lugha kali kidogo ili mtu mwalimu kama mwalimu.
Yaani unakuwa mwalimu kama mwalimu.
Kwa hiyo sasa watu wengine unaowafundisha pale sasa wakati mwingine inabidi tu wewe mwenyewe sasa uone hapa sasa kwa kweli hebu hapa nivumilie tu.
Mwalimu shuleni.
Kwa hiyo wakati mwingine basi unalazimika kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunaendelea kufanya namna mbalimbali za kuboresha uimbaji, tuweze kuimba vizuri zaidi kutokana mbali na hapa ambapo tunaimba kwa kupata, unajua uimbaji pia ni sanaa na ni kama taaluma sasa hivi pia. Kwa hiyo pia tunaendelea kushirikiana na walimu wenzetu ambao wanatoka sehemu mbalimbali kuendelea kupata uzoefu ili pia kuendelea kukuza kiwango cha uimbaji, watu waweze kuimba vizuri zaidi na walau tuweze kufanya utume sehemu mbalimbali nje ya Dodoma.
Ndio.
Lakini pia nyingine ni kwamba kuendelea kuzalisha walimu au wataalamu mbalimbali ili waweze kusaidia kuimarisha kwaya yetu na kwaya nyingine ambazo ziko sehemu mbalimbali. Kama unavyojua sisi maisha yetu ni kama rotation, kesho sisi tuko hapa, kesho wako wengine. Kwa sababu tusipozalisha walimu wa kutosha kama walivyokuwa kina Ludo hawa, mwisho wa siku kwaya isije ikapungukiwa. Kwa lakini pia swala jingine ni swala la kiuchumi. Kwa kweli tuna mipango mbalimbali ya kuweza kufanya kwaya yetu iweze kusimama na kujitegemea kiuchumi. Tusitegemee tu mpango mmoja wa kutegemea mialiko na tamasha mbalimbali. Sasa hivi pia tuna mkakati wa kuanzisha kama nani ya ushonaji, kama kikundi cha ushonaji. Bahati nzuri kwenye kwaya yetu sisi kuna wanakwaya wengi ambao pia wana taaluma hiyo ya ushonaji. Kwa hiyo tuweze kuanzisha kama workshop ya kwaya ambao tutapokea oda na kuwaajiri wale mafundi ambao wengine ni wanakwaya ili waweze pia kujipatia kipato kupitia hiyo utaalamu wao, lakini pia kwaya pia iweze kupata kipato kupitia hiyo.
Ndio. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kulifanyia mchakato wala kupata cherehani za kutosha, ili pia tutakapokuwa tumeanzisha hiyo workshop iweze kuwa mradi mmojawapo wa kwaya, kwa sababu pia hata baadhi ya sare ambazo tunazivaa ni wanakwaya wenyewe wamezishona wenyewe.
Mm. Wamezishona wenyewe. Okay, hongera sana.
Ukiingia YouTube ukiangalia hata ile sare ambayo tumevaa tukiwa Tanga mjini pale barabara 20 Jumapili iliyopita, ni wanakwaya wameshona pia zile sare za kina mama.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo pia tunataka tutumie hiyo pia fursa kutengeneza mradi wa kwaya.
Safi sana.
Na swala jingine ambalo pia na lenyewe lipo kwenye mkakati ni wala kuanzisha darasa la kompyuta kwa ajili ya wanakwaya, lakini na watu wengine ambao watakuwa wamehitaji.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mipango ambayo tunaifanya, ikikamilika basi tutaitangaza na tutaona namna gani ya kuweza kuiendesha kwa ajili ya kusaidia kwaya kuweza kupata kipato.
Mhm.
Ndio.
Safi sana. Hivi Tanga unaenda kuinjilisha parokia gani?
Parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, barabara ya 20.
Okay.
Ndio.
Aha, kwa mnaenda kwenye parokia somo wa kwaya yenu.
Somo la kwaya yetu, ndio, ndio, ndio.
Sawa. Aha, kwako katibu msaidizi wa kwaya hii ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, ndugu yangu Donald Stefano Pius Shio, mwimbaji sauti ya 4. Pale Chidachi zipo kwaya ngapi na ninyi mnahudumu vipi? Mzunguko kuinjilisha mnafanyaje pale? Maana yake sasa nyingine za kwaya zipo nyingi, nyingine hazipati nafasi ama kwa ikawa moja tu hiyo ndio inainjilisha kila Jumapili, ikitokea labda imepata ziara imeondoka inakuwa changamoto. Ninyi mnahudumu vipi?
Kwanza kabisa kwa parokia yetu ya Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi tuna ibada 4 kwa Jumapili.
Mm. Ndio, ndio.
Na kwaya zipo kwaya 3. Nikiwa na maana ibada ya kwanza inaanza saa 12, ile huwa haina kwaya maalum ya kuhudumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaimba waumini wenyewe. Ila ibada zinazofuata ya pili, ya tatu na ya nne, hizo zina kwaya. Kuna kwaya kuu mbili.
Mm.
Kwaya ya kwanza ndio hii Teresia wa Mtoto Yesu ambayo ndo tuko hapa, lakini kuna kwaya nyingine ya ambayo imebeba jina la parokia inaitwa Mwenye Heri Carlo Steeb.
Mm.
Lakini pia imeanzishwa kwaya ya watoto ambayo inahudumu ibada ya watoto, hiyo ni ya Utoto Mtakatifu. Ya. Kwa namna ya uendeshaji wa ibada na taratibu zetu, inapokuwa Dominika fulani inaimba kwaya ya Mwenye Heri Carlo Steeb ibada ya pili, sisi Teresia wa Mtoto Yesu tutaimba ibada ya tatu inayofuata.
Mm. Mm.
Na ibada ya watoto kimsingi kila Dominika inaimbwa na watoto.
Ndio.
Ndivyo utaratibu unavyofanyika ndani ya parokia yetu ya Mwenye Heri Carlo Steeb.
Kwa mzunguko yani, kwa rotation.
Yes.
Okay. Haya, anasema Kristo tumeitwa Alexi Lucas kutoka kigango cha Nholi, parokia ya Bihawana. Kweli ndugu mtangazaji, nafika wakati waimbaji tunafikiriwa vibaya kwa watu wasioimba, inapelekea mpaka wengine wanaacha kuimba. Kweli vijana tulio wengi, wengi mwingine anaona bora aende kuangalia mpira kuliko kufika kwenye mazoezi. Changamoto hii bila shaka ile, yaani ni ambayo inaweza ikawa changamoto pacha kwa kwaya nyingi. Haya, mwingine anasema Kristo nisome kama Jennifer mjukuu wa Nolo anaomba kuuliza swali, wenzetu nafanyaje kumwelimisha mwimbaji ili adumu kwenye uimbaji, maana wengine ni wepesi kukata tamaa. Swali hili naomba jibu. Jamani, nani ajibu? Kaka, hebu njoo unisaidie kujibu hili swali. Hebu mnafanya fanyaje ili watu waendelee kuimba sikate tamaa? Karibu karibu ndugu yangu Donald Filipo. Huyu ni pacha kwa sababu na mimi naimba sauti ya tatu kama yeye. Haya, mnafanya fanyaje ninyi ili watu kumuelimisha mwimbaji yani ili asikate tamaa? Ama wewe una vijana hasa unaelimisha, mnazungumza vipi ili basi vijana sisi kwa wasiache utume wa uimbaji?
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah, amina.
Milele amina.
Kwa hilo swali uliloniuliza
Mm.
ni kwa pale kwenye kwaya yetu. Waga mtu akifika pale kwenye kwaya yetu,
Mm.
kuna watu nashaka ni viherehere ambao wanachangamsha kwaya.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo anapofika kwenye kwaya ile pale, hatotamani kabisa kuiacha ile kwaya aimbe pale.
Mm. Ah, okay. Mm, ndio.
Hatotamani kabisa, kwa sababu tuna ushirikiano mzuri na viongozi na walimu wote, yani paka na wabibi zetu pale kwenye kwaya.
Mm.
Tuna ushirikiano mzuri sana, tunataniana vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akifika pale Yaani ni ngumu sana kutoka pale.
Kiufupi ni familia.
Yaani ni familia.
Ndio.
Ni familia. Ndio.
Sawa. Haya, bila shaka msikilizaji umeweza kufahamu kwa waimbaji muwe kama familia. Hiyo ni mbinu moja wapo ya kumfanya mtu asikate tamaa na kuacha kwaya. Mkiwa familia atajisikia yupo kwenye familia nyumbani kabisa. Tumwimbie Bwana. Anaitwa Mwalimu Simon kutoka Matui Kiteto. Hongereni kwa utume uimbaji hapo Chidachi. Kwa kweli changamoto ya vijana imebaki kuwa kubwa sana hasa kwenye utume uimbaji. Hivyo tuwaombee kwa Mungu Roho Mtakatifu awasaidie ujumbe. Hongereni sana walimu wa kwaya wa kuwafundisha vijana muziki mtakatifu. Mungu awabariki sana. Niwatakie utume mwema. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Asante sana. Anasema haya. Mwingine anasema Kristo tumetu tunawapongeza sana hawa na kwaya wamechangamka sana. Mungu awabariki sana Mama Ernesta parokia Bikira Maria msaada wa Kristo Kizota aka watoto wa Father Jobi. Haya, asante sana. Muda wetu umekwenda matiti sana sana sana. Mimi ningeomba tu nafasi sasa kama mna la nyongeza ambalo sijawauliza mtamani mtushirikishe kwa siku hii ya leo ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Karibu. Kama kuna la nyongeza hapo tutaagana hapa kwa kutuimbia sasa, mtatuimbia ndipo tuweze kuagana hapa. La nyongeza Mwalimu Ludovick Chogwe.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi binafsi ukiacha hili la kuwepo hapa leo, lakini bahati nzuri nimepewa dhamana na wanajimbo kusimamia utume wa kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma. Kumbe ningeweza kuwasihi sana kauli mbiu yetu kama inavyotuelekeza ya katiba yetu, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kumbe tujitahidi wale ambao tuko kwenye ndani ya utume wa kwaya, tujitahidi kufanya mambo yanayoendana na kauli mbiu yetu hii ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini la pili, hakuna safari yenye mafanikio isiyo na magumu njiani. Ukiamua hakuna, hata kwenye vikoba huko kuna changamoto. Kwenye vikoba huko kuna changamoto.
Ndiyo.
Sasa kama kwenye vikoba kuna changamoto na watu wanavumilia, na ndo kwenye shida zaidi, yani huko hakuna utukufu wote zaidi ya kuna nini? Twendeni kwenye utume. Yaani mtu usiende kwenye utume huko ukadhani ni safari rahisi. Shetani anajaribu kutega wale ambao anaamini hawa wanamuepuka yeye, wanamwendea Mungu. Kwa ndo anaowatafuta. Wale waliokwisha kukaa kule au tunaozungumza hapa sijui wamekaa vila nani, wamebanwa kwenye mabaa sijui ni nini, hawana mpango wa kwenda kanisani wala jumuiani wala wapi wala au keshavua, anaamini wa kwangu, kwa hiyo hahangaiki nao. Kumbe sasa sisi ambao tunajibidisha kutokana na udhaifu wetu wa kila siku kuutafuta uso wa Mungu kwa njia ya kuimba, kwa njia ya kuimba na kadhalika, usali na kadhalika, tuongeze juhudi, tusikate tamaa, kwa sababu vijana hao wakikaa huko tunasema mbinguni parefu.
Kuchuchumilia utakatifu.
Mbinguni ni parefu kweli. Mbinguni ni parefu. Huwezi kufika kwa kilele mama, lazima upambane. Ukizingatia maisha ya watakatifu wengi. Nilikuwa nasoma leo historia ya Mtakatifu Maximilian Kolbe.
Ndio.
Hakuna sehemu ambako yani unatoboa kwenda mbinguni ukiwa umepita kwenye lele mama lele mama. Lazima kuwe kuna magumu uliyavumilia, aidha ya magonjwa, ya mateso, masumbuko, shida na mambo mengine ya kiimani. Kwa hiyo lazima wewe ulipita katika mfumo huo. Kumbe wasikate tamaa. Vikundi vyetu vimekuwa sasa ni chama cha kitume. Kwa changamoto umewakutanisha watu wametoka mahali tofauti tofauti, watu wa makabila tofauti tofauti, watu wa familia, malezi tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto lazima ufanye nini? Ukutane nazo. Kwa hiyo changamoto zisiwakatishe watu tamaa. Alafu hakuna, niwaambie kitu, hakuna mtu ambaye amewahi kumwimbia Mungu au amewahi kwenda kanisani akalala njaa wala akapungukiwa kitu.
Ndio.
Kumbe twendeni. Kuna watu toka tumekuwa tuko humo, tunasomesha watoto, tunafanya na hatuzeeki.
Na hamzeeki kwanza walimu. Mwimbaji hazeeki.
Sasa we unikute mimi mwenye miaka 50 kasoro, alafu kakutana na kijana wa miaka 30 huko, uone nani mzee. Yani wameshachoka na nani, wameshachoka na viroba huko. Sasa muda wa kupunguza ile nini, wakimbilie kwa upande mwingine huko na kanisani nini.
Kanisani.
Kwa hiyo twendeni tukafanya hivyo, lakini kimsingi basi tukifika kule pia kuna miongozo yake.
Safi sana.
Tuwasikilize viongozi, lakini tuwasikilize pia viongozi wa kanisa. Uliuliza swali zuri, mna kwaya ngapi? Sehemu yoyote, parokia nyingi ukienda kuna magomvi kati ya kwaya na kwaya. Magomvi ya wanakwaya. Kuna kwaya nilitoka sehemu fulani, wanasema eti wanakwaya upande A na kwaya A na kwaya B Hawataki hata kusalimiana, hata hawataki hata kusalimiana. Sasa wanaenda kufanya nini kanisani kama hawataki kufanya hivyo? Si afadhali wakakae kilabuni tu.
Ni kweli.
Unaona, kumbe utume wetu uwe ni kushindana kwetu katika kuimba, uwe ni katika kutusaidia tu tuone utukufu wa Mungu. Sasa tusishindane katika haya mambo mengine.
Tusishindane kidunia, tushindane kutafuta utakatifu.
Kidunia, utakatifu.
Yaani kila mtu apambanie utakatifu.
Kwa hiyo popote waimbaji wanaponisikiliza, ndani ya jimbo letu na nje ya jimbo letu, kokote wanakonisikiliza, lazima tutafute yaliyo matakatifu. Tufanye, tushindane kwa maana ya kutafuta utakatifu. Ndio kwenye kuimba si lazima. Hapa tata ukitusimamisha sisi tuimbe. Umemsikia sauti ya dada Ana? Sasa kuitafuta mwingine mpaka uifikie hiyo sauti sio mchezo.
Inabidi upambane.
Kwa sasa kwa nini mimi niumie wakati dada Ana ana sauti nzuri? Ni Mungu kampa kipaji na kuwa na koo nzuri.
Ndio.
Amefanya hivyo. Kwa hiyo na mimi katika koo langu hilo leo chakavu chakavu lazima nipambane kuhakikisha namtafuta Mungu, kwa sababu Mungu nini. Kwa hiyo tuondoe yale mabifu, tuondoe zile vurugu za staili hiyo na nini. Lakini pia wakati mwingine tumekuwa unakuta kwaya zinatengeneza magomvi sana na viongozi wa kanisa, wakiwemo mapadre na nini. Waache, kwa sababu kanisa letu linaongozwa na utii. Hata kama umekuwa umepewa maelekezo ambayo yako kinyume na ulichotamani. Sasa hivi ukienda parokia nyingi, ugomvi na maparoko ni kuhusu liturujia. Watu wakiambiwa, walikuwa wamezoea wimbo katikati sijui nini, yani mnasimama hadi mwisho, wanatamani watu watabu wanautumia wasimame. Sasa hivi wanapoambiwa hapa mtakaa, hapa kwenye sadaka lazima mkae kama waumini wengine, hapa kwenye wimbo katikati lazima mkae kama waumini wengine, hapa wanaanza kuonekana. Jana nilikuwa kwenye grupu moja naangalia, wanasema ni kizazi cha mwaka 90. Hapana, kwa jimbo la Dodoma mwaka 90 alikuwa Askofu Isuja mpaka 2004. Hayo mambo hayakuwepo.
Na bado kuna kizazi kingine cha 2000.
Kuna kizazi cha 2000 labda kuja huku, na pengine hata kama ni wa 90 alichelewa kujiunga kwaya.
Ndio.
Alichelewa kujiunga kwaya akakuta haya mambo akadhani ndivyo ilivyo. Lakini kanisa halikuwa hivyo toka mwanzo. Sasa wanapoelekezwa haya, kumekuwa na magomvi mengi na viongozi na wale watu hata kama tu ni katibu ameenda kutoa matangazo pale altareni, inaonekana yeye ndio. Wakiambiwa watu wanapenda aende kanisani akasalishe tu na kukimbilia. Sasa hivi akiambiwa usisalishe na kukimbilia inakuwa ni ugomvi. Anaona kama sio sawa. Mwingine anataka sala ya Mtakatifu Wenyasi sijui asalishe.
Ndio.
Akisikia padre leo ni matangazo yanatoka kwamba hii sala ni ya mtu binafsi na wala sio sala ya kanisa zima kwa ujumla, anaona kama ni vitu vipya na nini. Kwa hiyo sasa magomvi yanaanzia huko na pengine wengine wanakwazika. Kumbe haya ni mambo ambayo tunapaswa tutii na tuone namna nzuri ya kwenda. Lakini ni wasihi sana tuendelee kusoma katiba yetu ya utume wa kwaya, itusimamie kwenye hilo, itatupeleka vizuri na tukufikisha mahala pazuri.
Aha. Asante sana. Mwisho kabisa, kwaya hii inapatikana wapi ama watu pale kama kuna kwaya nyingine wanahitaji kualika mkafanya uinjilishaji ama kuna wanahitaji pia walimu, kwaya hii inapatikana wapi ama inapatikana vipi? Karibu Mwalimu Ndwata.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hii inapatikana katika parokia ya Mwenye Heri Carlo Steebu, Chidachi, Dodoma, jimbo kuu la Dodoma. Kwa hiyo labda tunaweza tukataja pia namba za simu za kiongozi, kama wakihitaji basi tunaweza kuwasiliana kwa ushauri au kwa maoni au kwa mialiko.
Ndio, ndio.
Kwa namba ya simu ni 0712 23 50 23.
Sawa.
Na kwa nyongeza tu, akiona namba ya simu haipatikani basi apande gari kuelekea njia ya Iringa.
Karibu ya mwendo kasi.
Akifika stesheni ya SGR mwendo kasi hiyo, basi akiwa hapo hapo hata akiuliza jamani, parokia Chidachi iko
Mwendo kasi.
Chidachi.
wapi? Anakuja ni kilomita 7 kutoka katikati ya mji, sio mbali sana, ni kilomita 7.
Aha. Sawa.
Unakuja unafika huko kwenye nchi yenye maziwa na asali.
Haya, asante sana. Basi kwa kuhitimisha, mimi naomba tusogee wote microphone, tusogelee microphone tuweze mtuimbie tuone sasa. Mjipange sasa, nyinyi mnatuacha wimbo gani hapa? Tuweze kubarikiwa na sisi tu.
Sasa anaweka kule ya 3 ya 4.
Hapo mwalimu mtoto ungesimama afu mnyanyue. Hiyo si basi hiyo mnaweza au kaka ni mfupi hapa, hata kama ameketi hapa nadhani inaweza.
Hii bwana inakataa kulala.
Haya. Basi mwalimu tuanzishie.
Onjeni muone, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni muone, onjeni, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni, Bwana yu mwema.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Muone, onjeni muone Bwana yu mwema,
Onjeni, ya kuwa yu mwema.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema,
Ya kuwa Bwana yu mwema.
Nitamuhimidi Bwana kila wakati, kila wakati, sifa zake zi kinywani
mwangu daima.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie
wakafurahi. Onjeni muone, onjeni muone Bwana yu mwema, Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
onjeni, ya kuwa yu mwema.
Onjeni muone, onjeni muone Bwana yu mwema, Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
onjeni, ya kuwa yu mwema.
Asanteni sana, asanteni sana na karibuni tena kwa mara nyingine ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Jisikie mpo nyumbani.
Asante sana.
Asanteni sana. Haya, msikilizaji, nilikuwa na waimbaji wa kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kutoka parokia ya Mwenye Heri Carlo Steeb Chidachi, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ndio ambao kwa siku hii ya leo tumekuwa naye hapa. Tulikuwa na mwalimu Florian Ndwata, mwalimu kiongozi wa kwaya hii ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, lakini pia nilikuwa naye Cecilia Kisi anaimba sauti ya pili ambaye pia ni katibu wa kitengo cha digital. Nilikuwa na Donald Filipo, yeye anaimba sauti ya tatu, Stefano Pius Shio ambaye pia ni katibu msaidizi wa kwaya hii. Nilikuwa na Anastasia Joseph anaimba sauti ya kwanza pamoja na Mwalimu Ludovick Chogwe ambaye pia ni mwalimu kiongozi wa tume huu kwa ndani ya Jimbo Kuu la Dodoma. Asanteni sana, niwatakie utume mwema na safari njema pia kwenda Chidachi huko. Asante sana.